Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi pamoja na Yesu na kutudhihirisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongozwa sana kwa hao walio wengi shukrani izidishwe, na Mungu atukuzwe milele. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kiitikio: Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kiitikio: Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana wamerudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niombe wanakwaya tuimbe walau ubeti mmoja, ule wimbo wa mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaona maajabu yake vilindini. Ndugu zangu, katika adhimisho hili la shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya daraja ya upadre kwa mpendwa wetu Baba Venance Shiganga, yanajijenga katika maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa ukuu na ukubwa wa daraja hiyo takatifu, kwamba Venance leo hii ni padre, ni maajabu ya Mwenyezi Mungu, na ndio sababu ya sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hivi Na hilo kwako Baba Venance, kwa daraja hiyo ya upadre unadaiwa unyenyekevu mkubwa. Na unyenyekevu huo tunakumbushwa katika somo la Injili ambalo tumelisikia kwamba huyu Msamaria aliyerudi kumshukuru Kristo, kumsujudia Kristo, kumpigia magoti Kristo, kujinyenyekesha mbele ya Kristo, ni kwa sababu aliona hastahili msamaha, huruma ama uponyaji huo ambao Kristo ameufanya kwake. Na hivyo hivyo katika thamani kubwa ya daraja ya upadre, shukrani yetu sisi makasisi tunapaswa kuenenda kwa unyenyekevu, kuenenda kwa shukrani. Ni kwa sababu hatustahili katika hali yetu ya kibinadamu na udhaifu. Na tumesikia katika Injili kwamba unyenyekevu ni ushindi. Ingawaje wengine tumetafsiri unyenyekevu kama udhaifu, lakini unyenyekevu ni ushindi mbele ya Mwenyezi Mungu na hata katika kazi ya kichungaji. Kwa unyenyekevu wa yule Msamaria, Kristo anatumia maneno machache: nenda zako, imani yako imekuponya. Kwa hivi Baba Venance, katika utumishi wako na shukrani yako kwa Mwenyezi Mungu ni kumtumikia katika hali ya unyenyekevu. Katika somo la kwanza, Mtume Paulo anapowaandikia Wakorintho, Mtume Paulo binafsi napenda namna yake ya kuhubiri, namna yake ya kufundisha. Mtume Paulo amekuwa akijihubiri yeye mwenyewe, na ilitosha yeye kujihubiri na watu kuokoka, watu kumrudia Mwenyezi Mungu. Mtume Paulo mara nyingi alianza kwa kukiri udhaifu wake, kwamba mimi hapo mwanzo niliwatesa Wakristo. Kujionyesha ama kuweka wazi udhaifu wako mara nyingi inakuwa ni tafsiri ya kujidharau wewe mwenyewe, lakini na watu kukudharau. Lakini Paulo alionyesha ni jinsi gani alivyostahilishwa wokovu na Mwenyezi Mungu, na hakuwa na sababu ya kujivunia isipokuwa Kristo mwenyewe. Na huo ni unyenyekevu mkubwa katika utumishi wake, unyenyekevu mkubwa katika kazi yake ya kumtangaza Kristo. Na hata katika somo la leo, Mtume Paulo Tambua kwamba unyenyekevu katika utumishi sio kushindwa na wala sio udhaifu, bali unyenyekevu ni ushindi na ni njia nyepesi na rahisi kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kufikisha neno la Mungu kwa wale ambao unaenda kuwaongoza. Hata Kristo mwenyewe unayemtumikia alisema, njoni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jifunzeni kwangu, mjitie nira yangu, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lishike neno hilo katika utumishi wako. Ni rahisi sana kwa padri kuonyesha unyenyekevu. Ni rahisi tena sana na kutumikia kwa unyenyekevu. Kutokana na haya niliyoyasema kwamba tumestahilishwa thamani kubwa ya utumishi katika kanisa. Kwa hiyo inapaswa kuwa njia nyepesi na tafakari rahisi ya padri kutumikia kwa unyenyekevu, lakini inaweza ikawa ni njia ngumu ya utumishi wa padri kwa unyenyekevu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wanatarajia ukamilifu katika padri. Na wewe katika utumishi wako ukijiweka moja kwa moja katika ukamilifu, huwezi kukubali madhaifu yako, huwezi kukubali mapungufu yako, na badala yake unaweza ukajikuta unatumia nguvu nyingi ya kutaka kudhihirisha utakatifu wako kwa wale unaowatumikia. Unyenyekevu ni pamoja na kukubali kwamba kila siku Kristu anapaswa kukukamilisha. Kila siku Kristu anapaswa kujidhihirisha na sio wewe. Baba Venance, katika shukrani yako hii kwa Mwenyezi Mungu kwa daraja ya upadre, unapomtumikia kwa unyenyekevu, unakutana na changamoto kutoka kwa ndugu, kutoka kwa jamaa, kutoka kwa marafiki na watu wa karibu yako. Wakati mwingine unakuta waamini watakuonea huruma kwamba padri, unafanya kazi sana, unachoka, unahitaji muda wa kupumzika. Na hata sisi mapadri huwa tunasema kwamba ni vizuri kujali afya zetu, tusijichoshe sana. Lakini Kama familia, ndugu na jamaa. Kuna wakati ni lazima uweze kusema ndugu zangu na baba zangu, kumbu wangu ni hawa wanaolisikia neno langu, wanaolisikia neno la Mwenyezi Mungu na kuliishi. Hilo lilikuwa ni jibu la Kristo alipofuatwa na mama pamoja na ndugu zake wengine. Lakini tafsiri yake ni nini? Kwamba katika familia tumeweza kumtoa kasisi, iwe sababu ya neema, iwe sababu ya baraka kwa wanafamilia na wanandugu. Wakati mwingine sisi mapadri huwa tunakaa tunashirikishana na Baba Nyasuru, Baba Paroko, nasema hivi, sijui ni kwa nini unakuta wakati mwingine kwenye familia zetu za mapadri kuna mafarakano makubwa, mpaka wakati mwingine padri unaogopa, nasema kwamba hivi itakuwaje wewe padri, alafu unaambiwa pale nyumbani mama yako na baba yako wanagombana alafu wameachana. Shukrani hiyo ya zawadi ya upadre haishii kwa Father Venance, inapaswa kuwa neema kwa familia, ndugu, jamaa na wanajumuiya, kwamba iweze kuwa ni shukrani kwa maisha ya unyenyekevu katika familia, kati ya ndugu, kati ya marafiki na kati ya jamaa. Ndiyo msingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa njia ya unyenyekevu katika utumishi ndani ya kanisa. Baba Venance, wakati mwingine, na ni vizuri wana familia, wana ndugu wanajivunia kwamba wewe umekuwa padri, na mara nyingi wanaweza wakasema kwamba kwenye familia yetu kuna padri, kwenye ukoo wetu kuna Padre Venance. Lakini sijui akilini kunakuwa na tafsiri gani, lakini haya maneno sio sahihi. Hakuna padri kwenye familia, hakuna padri kwenye ukoo, lakini familia imetoa padre, ukoo umemtoa padre, lakini sio padre wa familia. Pamoja na Venance kuwa padre, huwezi kwenda kwenye familia ukatoka huko unakohudumia ukaenda kusoma misa kwenye familia. Unaenda kusoma misa kwenye jamii ya Wakristo. Na ndio maana katika utaratibu wa kanisa inapaswa kuwa ruhusa ya paroko kupitia kwenye jumuiya. Na hivi tutambue ni shukrani ya daraja ya upadre kwa kanisa, na kwenu kama ndugu, kama familia, ni sadaka, na sio mwisho wa sadaka hiyo, bali kuendelea kumwombea na kuendelea kumsaidia katika unyenyekevu wa utumishi, aweze kumdhihirisha Kristo na sio kujidhihirisha yeye. Baba Venance, mimi ninakuombea usiitunze afya yako pale ambapo unalazimika uhudumie, bali toa sadaka ya unyenyekevu pale ambapo watu wanakuhitaji, na daima taifa la Mungu linakuhitaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa huyo ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetoamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akakushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe, akishukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, Wako sadaka ya thamani ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara la upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sadaka ya jamaa hii tuliyoileta hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia ukaona kupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unawajalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa kuinamiana tupeane amani.
Tuombe. Ee Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhila zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tambua, lakini basi tusimame na kunyoshea mkono tafadhali. Makofi kwake. Naomba nimtambulishe pia pacha wake Father Moses Mbilinyi, tafadhali. Naomba pia nimtambulishe pacha wake Father Cosmas Kangwele, tafadhali. Basi pamoja nasi hao wengine niwape upendeleo kwa sababu hawa ni wanawali. Ningeomba hao wengine basi waje wenyewe waseme majina yao hapa tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani sala kama mnioni sauti mnaisikia, si ndio? Naitwa Padre Dennis Lugira, mimi ni paroko msaidizi wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Titus Edward Mwami, ni mwalimu na mlezi seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Visiga. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Stanley Kobia kutoka parokia ya Kisarawe. Kristo Padre Yohane Dominiko, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ni furaha kubwa kwa siku ya leo katika misa ya shukrani ya Father Venance Shiganga. Sisi wazazi, baada ya misa tumeandaa tafrija fupi ambayo itakuwa hapo Kilamumu Hall. Tafadhali karibuni sana. Wapo walio na kadi zao, wapo walioalikwa na wametaarifiwa. Karibuni, karibuni sana. Lakini kama wapo wenye viti wa parokia ambao hawajapata kadi zao, basi watafute mimi ninayeongea, kwa alama nina tai peke yangu hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Basi baada ya mzee wetu kutueleza hivyo, na utambulisho wake umeshaonekana kabisa kwamba hana tai. Lakini sasa usivae nani, baadaye uvae na barakoa tuweze kukutambua vizuri mwenye tai na barakoa. Basi ningeomba, kuna wawili bahati mbaya nilisahau kuwaeleza kwa sababu sio wote tunaowafahamu. Ni huyu hapa na huyu hapa. Karibu tafadhali. Mtakiwa mtoke mapaka. Basi na sisi ndio wenyeji wenu. Karibuni sana. Kwa majina kila mmoja atajieleza. Mimi naitwa Timotheo Maganga Nyasulu. Baba karibu.
Naitwa Padre Mwembadi Bigirwa Mungu Ng'aling'ali.
Basi baada ya maelezo hayo, naomba nimkaribishe Father Shiganga, ana neno, na baada ya neno tutapata baraka.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi binafsi pamoja na mapadri wapya tunatoa neno la shukrani, kwanza kwa Mwenyezi Mungu, pili kwa viongozi wetu, tatu kwa familia, nne kwa ndugu na jamaa ambao kwa namna moja au nyingine mliwezesha safari yetu ya kuijongea altare ya Bwana imekamilika. Tunawaahidi sala zetu na Mwenyezi Mungu azidi kuwakirimia wingi wa baraka zake. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yetu juu